Halo wapendwa wangu, habari ya wakati huu, karibu sana. Mimi ni tabibu wenu, naitwa Tabibu Lois. Nakumbuka nilipigiwa simu na mtu fulani, yeye anafanya kazi katika taasisi fulani, anasema anachongewa sana. Unashangaa bosi anakasirika, maneno yanakuwa mengi na hajui hata haya maneno yanatokea wapi. Yaani fitina fitina tu nyingi. Na mwingine tena naye akanipigia simu akasema yeye anakaa katika familia kubwa na anapoteza vitu, anaweza akaweka pesa kwenye mkoba, akitoka tu hata kidogo kwenda kuoga ama kwenda sokoni anakuta kaibiwa. Anaweza akaanika nguo, akirudi anakuta ile nguo imeibiwa. Anaanika nguo za watoto, vitu vya watoto, mara anaibiwa baskeli ya mtoto. Kwa hiyo kunakuwa na fitina fitina, na unajua kama unaishi katika familia kubwa ama unafanya kazi katika taasisi kubwa, kumjua mtu sio rahisi. Sasa leo nitafundisha remedy ambayo itakusaidia wote. Ni nani anakuwa anafanya hizo fitina? Ni nani analeta uchonganishi? Ni nani mdokozi mdokozi katika nyumba yako? Umeweka pesa, umeweka, unakuta kimeibiwa, kimedoka, hai vitu vidogo vidogo kama hivyo. Na mara nyingi hawa huwa ni watu wa karibu, au unakuta ni mtu ambaye ni rafiki yako, uko naye karibu sana, lakini sasa huwa hatupendi kuhisihisi. Kwa ni vizuri tutumie sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani imani na matendo. Sasa utawezaje kumtambua mtu anayekufitini kazini, anayekuibiaibia, anayemdokozi dokozi tu? Utatakiwa uwe na bakuli. Chukua bakuli, bakuli yoyote, weka maji ya asili ya mvua, ya kisima, ya bahari ama ya mto unaotiririka. Weka ndani ya hili bakuli. Utatakiwa uwe na karafuu, cloves, karafuu. Hakikisha karafuu iwe na kichwa chake, punje 7. Weka ndani ya bakuli yenye maji. Utatakiwa uwe na bay leaves, majani ya mdalasini, bay leaves, weka. Utatakiwa uwe na kitunguu saumu punje 3, garlic ile fresh. Kitunguu saumu iko kama hiki, unachukua punje 3. Sasa hapa kwenye kitunguu saumu lazima uvitwange, chatwanga, unazicrush, weka. Halafu utatakiwa na chumvi ya mawe kijiko kimoja kama hivi, sea salt, changanya humu pamoja. Utatakiwa uwe na silaha ya mwisho ambayo ni limao. Mtazamaji wangu, hii limao yangu imeiva sana. Kwa Wakongomani mnaita citrus kidogo, na Kiswahili changu kinawachanganya Wakongo. Utaikata mara 4, vipande vinne. Maana yangu ni kwamba utaikata hivi katikati na hivi, utoe vipande vinne, weka humu humu ndani ya bakuli yako yenye maji hii. Halafu kama ni Mkristo, soma kitabu cha Zaburi sura ya 35. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Utaisoma hii kitabu cha Zaburi 35 yote, kwa sababu hivi vitu vimeumbwa na Mungu, vitusaidie. Atakayesema sijui wewe ni mchawi sijui nini, labda yeye ndo aliyeviumba, lakini hivi vitu viliumbwa na Mungu vitusaidie. Vitamkie neno la Mungu, halafu usiku ukitaka kulala mwambie Mungu akuonyeshe katika ndoto. Soma hii kitabu cha Zaburi 35. Kama ni Muislamu soma sura inayo kuhusu ulinzi wa Mwenyezi Mungu, halafu weka chini ya uvungu wa kitanda chako. Kusiwe na kitu kingine chochote chini ya uvungu zaidi ya hii bakuli. Kuna wengine wananiambia anakuwa hana uvungu, anaweka godoro chini. Weka pembeni ya godoro karibu na kichwa chako unapolala. Fanya hili zoezi kwa siku 3 mfululizo. Siku ya kwanza usipoota, rudia tena siku ya pili, siku ya tatu mpaka siku 7, lakini haitazidi siku 3. Utamuota mtu anayekufitini, iwe nyumbani, iwe ofisini au popote pale. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kumkwepa, kumfukuza ama kutumia chumvi ya mawe, kumloweka kwenye chumvi ya mawe, aachane na hizo tabia. Lakini pia unaweza kumwaga chumvi ya mawe na ubani msafi na mafuta ya mzeituni pale eneo unaloishi au ofisini. Huyu mtu ndani ya siku 40 ataondoka, atakimbia mwenyewe, atakutwa na tukio lolote ambalo litamfanya akimbie, ama anaweza akakamatwa kabisa live. Basi naitwa Tabibu Lois. Mpendwa mtazamaji, hii ndiyo dawa kubwa ya kufanya ili kumuota mtu anayekufitini ofisini, mtu anayekufitini nyumbani, mdokozi dokozi, mwizi mwizi anayekuibia vitu vidogo vidogo. Na pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Mpendwa mtazamaji, mimi ni mtaalamu sana wa tiba mbadala, tiba lishe.
Natumia tiba za ulimwengu kama hizo nilizokuelekeza, lakini kwa upande wa magonjwa natumia tiba lishe, tiba mbadala. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Na tuna dawa pia kwa ajili ya watu wanaofunga choo, constipation, na tuna dawa pia kwa ajili ya tumbo kujaa gesi, lakini pia gesi wakati mwingine inasababishwa na vidonda vya tumbo ama nyongo kumwagika kwa wingi. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo yote ya kina mama: uvimbe wa matiti, uvimbe wowote, uvimbe wa kwenye mfuko wa kizazi, uvimbe kwenye mfuko vya mayai, kansa ya kizazi, UTI sugu, PID sugu, na kutibu kwa mwezi mmoja unapona kabisa. Na ukiwa Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 7. Halafu tunazo dawa pia kwa ajili ya hernia kwa wanaume, mshipa wa ngiri pamoja na uvimbe wa tezi dume. Kwa wanaume ni vizuri ukawahi mapema kama una tezi dume kabla hujawekewa mpira wa kukojolea. Tunazo dawa pia kwa ajili ya uzito, mtu ambaye hapendi kuwa mnene, dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha. Kwa wewe ambao unasumbuliwa na matatizo ya presha, tunaishusha presha ndani ya mwezi mmoja na kwa kawaida, hata kama ilikuwa 250 chini ya 250 labda chini ya 130, 140, tunaishusha. Utaanza kuona matokeo ndani ya siku 3. Na ili presha ishuke haraka, hatushauri sana kutumia vyakula vya wanga, vinapandisha presha haraka sana. Lakini pia dawa zangu, mpendwa mtazamaji, nikukumbushe kwamba ukiwa na vidonda vya tumbo, kabla hujaanza dawa yangu, lazima nianze na vidonda vya tumbo kwanza, kwa sababu dawa ina nguvu. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya kushusha sukari, tunaishusha inakaa kawaida kabisa, inakuwa normal. Na habari njema ni kwamba kama hujaanza kabisa kutumia dawa yoyote, ukianzia kwangu moja kwa moja na kutibu kwa 100% napona. Kama ulishaanza kwa watu wengine pia, hiyo sio shida, ninaishusha na kaa kawaida, lakini sharti lake usije ukanywa soda wala pombe, pombe hasa bia. Na tuna dawa kwa ajili ya matatizo yote ya ngozi, tuna dawa kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, mafua sugu, kikohozi sugu, asma, pumu, matatizo yote ya njia za hewa, allergy, mafua, ile allergy ya mafua ya kupiga chafya sana na pua kuwasha pamoja na macho. Tunazo dawa kwa ajili ya tonsils, uvimbe wa koo. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama, wahi mapema kabla hazijaferi. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, dozi ya wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, allergy ya macho, macho yanayowasha sana au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kifafa, nguvu za kiume, bawasiri na kutibu kwa wiki 2 unapona, magonjwa yote ya mfumo wa damu. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, magonjwa yote ya kinywa na meno, tonsils, fangasi za meno, fangasi za fizi, meno kulegea. Unatumia dozi yangu kwa muda wa wiki moja, siku 10 tu. Meno wanatibu kwa siku 10, lakini masikio ni mwezi mmoja. Tunayo dawa pia kwa ajili ya watu waliotumia sana madawa ya kulevya, watu waliotumia madawa ya kulevya, awe na mtu wa kumsimamia kunywa. Tunayo dawa pia KKK Triple K. Hii dawa inatenda maajabu, nimeitumia mimi mwenyewe kwa zaidi ya miaka 20. Ni nzuri sana kwa ajili ya mvuto, utapendwa na kila mtu. Ukiingia mahali utaonekana wewe ni mheshimiwa. Unaenda kutoa mkutano mahali, kufanya harambee, sijui nini, utasikilizwa. Hii inaitwa KKK Triple K. Na pia ni dawa ya mvuto wa mapenzi, utapendwa na kila mtu, na mvuto wa pesa. Ukiwa na shida ya pesa, ichome tu hii dawa. Ukitaka pesa unaichoma kila siku. Na tunazo dawa kwa ajili ya limbwata, mpenzi mkorofi, mpenzi anakusumbua, hasikii, mtulize. Wakati mwingine anafanya vile bila kupenda, bila kujijua, na ndio maana unakutaka wakati mwingine anaweza akafanya kituko, baada ya miaka kupita akili inakuja kurudi, anasema sikujui ni kitu gani kiliniingia. Kwa hiyo tuna uwezo wa kurekebisha nafsi yake na ikakaa kawaida. Na tuna dawa kwa ajili ya matatizo mengi sana, mpendwa mtazamaji, huwa sipendi kuongea zaidi ya dakika 10. Kwa maswali zaidi, watu wa TikTok njoo moja kwa moja WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp ni 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255622074 085. Ukiwa Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 2 utapokea. Nje ya Tanzania ni ndani ya siku 7. Kwa maswali yoyote njoo kwenye profile picture, click pale utaona namba zangu za simu. Mungu akubariki sana, usahau kulike, kushare na kusubscribe. Hata kama unamfahamu mtu ana matatizo mbalimbali, Tafadhali mpe namba yangu ya simu. Bye.